Ebana, leo March 13, 2018, moja kati ya vitu ambavyo ninakusogezea kwenye AYO TV Entertainment ni kuhusiana na muziki wa Bongo Fleva nchini Tanzania. Kama unafuatilia muziki wa Bongo Fleva, utakuwa ni shahidi wa kushuhudia midundo mipya kwenye masikio yako, kwenye touch mbalimbali za muziki. Na kumekuwa na wingi wa maproducers wapya na studio mpya ambazo zinafahamika na zisizofahamika nchini Tanzania. So AYO TV imepata nafasi ya kutembelea moja ya studio inayofanya vizuri kwa sasa nchini ambayo ni Spice Music, na tumekutana na producer mdogo kabisa ambaye utakuwa surprised kusikia kazi zake, especially kwenye hits anazoziproduce yeye kama producer. Hebu msikilize akifanya mambo yake.
Monster Madness, music producer, Spice Music. Mimi nimegundua kama mziki upo ndani yangu tangu nipo mdogo, sema nilikuwa bado sijapata kuishi tu na hivyo vitu. Sema katika kazi za production kabisa nimeanza kujifunza mwaka 2008 wakati nipo secondary form 2 hivi. Nilikuwa naanza kufanya kwa mixtape kwa sababu mimi nilikuwa naimba vile vile. Nilikuwa natafuta na download beats za mbele na washikaji zangu wa skuli, tunatengeneza mixtape, tuna perform kwenye graduation. Then nikazidi kuishi nao, nikaanza kujifunza jinsi ya kutumia vyombo, matutorial YouTube wapi, nakutana na watu ambao wanafanya hizo baadhi ya hizo mambo, kuongezana idea ya mpaka ndo ikawa hivyo kitu kikubwa baadaye. Nilipomaliza form 4, sababu nilikuwa tayari nafanya beats nini home nini. Sasa katika mtaani kwetu, sababu mimi nimekulia Tegeta, Tegeta ndo nyumbani. Mtaani kwetu kuna studio fulani ya brother fulani hivi. Kwa siku akapita mtaani kwangu akakuta mimi nakula mikono nini, akawa amependa kile kitu. Kwa hiyo dogo, unaona unapata time unatokea studio nini pale tunafanya fanya harakati. Nikamwambia fresh. Nikawa nazoea na studio kwake, naenda studio kwake kwa tayari kuna producer pale. Nikawa naenda. Baadaye sasa ikatoka kama miayusho ikatokea kati ya mmiliki wa studio na yule producer wake. Kwa hiyo producer akawa ametoka. Studio ikabaki kama ina pengo. Kwa hiyo jamaa sometimes akawa anapata kazi, akawa ananiamini tu, ananipigia simu, bana njoo bwana kuna kazi hivi na hivi. Nikawa naenda pale studio kwake. Naenda pale studio napiga kazi, napiga kazi, mwisho wa siku akaniajiri kwenye studio yake. Baada ya kuajiriwa pale, hiyo ilikuwa nakumbuka ni mwaka 2012 kama sikosei, 2012. Nikafanya naye kazi kama miaka miwili hivi. Ikafika stage akawa anahisi kama kwenye mziki hivi abwage yule mchongo yule mwenye ile studio. Kwa akanielekeza, akanipanga, baba natafuta hela kidogo mimi nikuachie hivi vifaa vile vyako, maana sasa hivi naona mimi nishakuwa mtu mzima afu naona muziki unaniacha kidogo. Poa, mimi nikaenda nikafanya hustling zangu, nikaongea na mama yangu kwa sababu mimi nilikuwa naishi na mama yangu. Mama akanifanya fanyia mipango na mimi nikaingia hapa na pale, nikapata chochote. Tukapata pesa kiasi, tukamtangulizia yule jamaa akanikabidhi vyombo. Kwa hiyo nikachukua vyombo vile nikaweka chumbani kwangu. Ndio nikawa nafanya kama home studio na record na wana nini. Yeah, mpaka harakati ikakua zaidi. Sasa baada ya pale, sababu mimi nilikuwa nipo na washikaji zangu ambao tunafanya, au nilikuwa na washikaji zangu tunafanya, mimi nasimama kama producer, wao wanaimba. Tulikuwa na mtu kama Lava Lava, unamsikia nani, niko naye mimi mtaani, nimetoka naye mtaani. Umeona? Kwa hiyo kufanya fanya harakati, tumekaa kule Tukasema sasa hivi bwana tupo mbali sana, ngoja tusogee mjini kidogo. Au sio bana? Tukasogea mjini, kuna mshikaji wangu mmoja ambaye sasa hivi yupo Marekani, akawa amefungua studio Sinza pale madukani, No Name Studios. Baada ya kufungua studio pale, akanitafuta mimi, akasema tufanye kazi. Tukaanza harakati kwa pale. Tumefanya baadhi ya project ambazo zilienda na zingine za upcoming ziliishia katikati. Sema baadhi ya project kubwa kubwa kama za Lava Lava nazo zilitokea pale. Hit nilizotengeneza mimi nimefanya ya Cube Msafi Kalolero. Cube Msafi, ukimtoa Cube Msafi na ngoma za Lava Lava zilizomtambulisha. Naona sasa hivi kuna ushindani mkubwa, afu na kila producer anataka kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo na pia naona ndio ni kitu kizuri ili kuweza kuinua muziki wetu. Kwa hiyo naona inavyokuwa hivi ndo safi, mimi ndo napenda. Sheria ambazo tumeziweka hapa studio kwa msanii wakati upo ndani ya studio, hauruhusiwi kuchezea vyombo vya studio, na pia kama kuna project inaendelea hauruhusiwi kusnap. Unajua kusnap, kuchukua short video au kurecord voice note, haturuhusu vitu kama hivyo, kwa sababu tunaepusha, unajua hizi mambo ya nini mitandao ya mtu anaweza akachukua clip kidogo akarusha mjini, ikawa tena nyimbo sio nyimbo tena, kabla haijaliziwa ishafika mtaani. Mpaka sasa hivi hapa tuna waves za Jinako, tuna waves za Young Dee, waves za Lava Lava na wengine wengi, tusema kwa majina kidogo na si kwa hapa sasa wananipotea, sema nimefanya kazi na watu wengi tu wakubwa kwa kipindi cha hapa. Kitu kinachonitofautisha mimi na maproducer wengine ni sound yangu. Ni sound yangu, sababu mtu akishafika mtaani akisikiza ngoma zangu anakuja ananitafuta. Kwa producer ni hicho, kwa sababu kila producer unajua ana sound yake. Ukienda kwa T-Touch ana sound yake, S2Kizzy nani. Kwa sound yangu ndo inafanya ushawishi wa kufanya kazi na watu. Studio yetu ipo Mikocheni B, maeneo ya shule ya Ushindi. Kwa yote anataka kufanya kazi mnakaribishwa. Na mimi kama mimi unaweza kunitafuta kwenye social network kama Monster Madness, Twitter Monster Madness, Facebook hivyo hivyo Monster Madness. Na kuhusu swala za bei hizo, nahisi ukishafikia studio utapata utaratibu mzuri tu. Singependa kuziweka wazi mtandaoni.
Ukiachilia mbali na producer huyo, tumeongea pia na manager wa studio hiyo na ameelezea vitu vingi. Hebu msikilize akielezea.
Kwa majina naitwa Mr. Hamza, lakini jina langu official kwenye industry hii yetu ya sanaa natumia kama Matamtam. Kwa hiyo wengi wananifahamu kama Mr. Matamtam. Ya, mimi ni manager katika Spice Music, ndo na operate masuala yote ya hapa. Kwa ujumla kama Spice Music, kwanza unapozungumzia Spice Music unakuwa umeizungumzia Starline, kwa sababu Starline ndio imebeba jina la ofisi nzima, ambao ndani ya Starline kuna Spice Music. Kwa hiyo tuna vitu viwili kwa wakati mmoja, two in one, ambao Starline imesimama katika upande wa video production kwa Starline Film, lakini upande wa audio inaitwa Spice Music. Kwa hiyo tuna deal na masuala ya matangazo, tunafanya majingo, tunafanya video, tuna ukumbi kama huu mnauona kwa ajili ya kufanyia video production. Tunapokea director wengi sana wanakuja kufanya hapa video zao. Tunapokea watu wa picha, tuna studio ya picha juu. Kwa hiyo tuna deal na masuala yote ya video, picha pamoja na music. Yote inapatikana hapa. Mpaka sasa, kwa sababu Spice Music ni studio yetu mpya na sisi tunaanza kwenye industry ku manage wasanii. Kwa hiyo tukaona sio mbaya tukianza na msanii mmoja. Kwa mpaka dakika hii tuna msanii mmoja ambaye ni Dashi, ndo tuko naye pale, yuko lebo peke yake. Hatuwezi tukaenda na njia mbili kwa wakati mmoja. Wakati ile njia moja tujajua imefika wapi. Kwa lazima tuanze na huyu mmoja, tujue huyu mmoja amefika wapi, alafu wengine watafuata. Kwa tuna Dashi peke yake sasa. Kwenye swala zima la management, kwanza unapoamua kummanage msanii, kwanza ujipange, ujue nini maana ya management. Management maana yake inachukua kila kitu, nidhamu, matunzo ya huyo msanii mwenyewe, unamtengenezeaje nidhamu. Kwani watu wengi wanazingua na management, unaona leo yuko hapa kesho katimuka, leo yuko hapa kesho katimuka. Kwa hiyo sisi tumetengeneza system yetu, tuna ratiba, tumemtengenezea utaratibu ambao anaufuata, ni kama mwanafunzi wa shule sasa anakuwa anaufuata. Na competition ya mziki tunaiona kila mmoja kila siku anatoka mangoma makali, wanakuja madogo wanatisha kweli kweli, lakini tunaamini kwa Dashi ana kipaji. Tunaamini kabisa kwamba sisi wenyewe tunakaa tunamshauri wakati wa kuandika nyimbo tunakuwa wote, bana mdogo wetu Tunataka mziki wa aina fulani. Bana hapa sio. Hapa fanya hiki, hapa fanya hiki. Tunapata kitu kizuri ambacho kiko tofauti na wengine. Ndio maana unaona vitu vizuri vinatoka kwa Dash.